Nayo makao ya watoto walemavu ni mojawapo ya miradi itakayopewa kipaumbele na hazina ya maendeleo katika eneo bunge la Bahati. Hayo ni kwa mujibu wa mpango wa mikakati ya miaka 5 iliyozinduliwa hii leo katika uwanja wa Kunste mjini Nakuru.
Akiongea katika uzinduzi huo, mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri amesisitiza umuhimu wa kuwajibikia fedha za maendeleo na kuwatumikia wananchi. Aliongeza kuwa mpango huo wa stratejia ni njia moja ya kuhakikisha kwamba miradi iliyo muhimu kwa wananchi inatangulizwa na kutekelezwa kikamilifu.
Wale members of the parliament kwao kunaonekana shule za matope, wasibebeshe serikali mkono shida. Ile milioni tunapewa standard, all of us tunapewa the same. Hiyo pesa inaenda wapi? Na hawa ndio wanapiga kelele zaidi kuliko watu wengine. Na mimi ningeomba CDF chairman, ningeomba tuwe tukifanya strategy plan kama hii, na mtu analeta kitabu kama hii anaoneshana kwenyu ni kazi gani amefanya.
Ngunjiri ameahidi kuendelea kushirikiana na serikali ya Rais Uhuru Kenyatta kuwatumikia wananchi na kuwataka viongozi wengine wa kisiasa kuunga mkono maafikiano baina ya rais na kiongozi wa upinzani Raila Odinga.
Mambo ya handshake sisi tunaikubali na hatuna shida, lakini some of us kuikamata na kuikubali sisi azaliwa namna hiyo itachukua me time. So iko shida gani niliumbwa na Mungu namna hiyo? Let's have a time. Wale wanaongoza wahubiri mzuri, waache kuleta mambo mengine katikati katikati huko, lakini walete mambo ya nini? Ya kushikanisha nchi, wasiingize mambo mengine ndani.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na mbunge maalum David Sankok pamoja na watawala, wawakilishi wadi na viongozi wengine kutoka eneo bunge la Bahati.
Honorable Kimani Ngunjiri, thank you very much kwa sababu ya kusema mambo ya handshake. Na sisi tuna support handshake 100% kabisa. Lakini pia hii handshake tuelezewe polepole taratibu, alafu tufuate na tuhakikishe ya kwamba imedumu mpaka 2022.
Eneo bunge la Bahati ni miongoni mwa maeneo bunge machache ambayo yamekwisha zindua mpango wa matumizi ya fedha zake za hazina ya CDF. Kibarua sasa ni kwa utekelezaji kufanyika kukiwa na uwajibikaji. Nikiripotia MBCI Wikendi, naitwa Cynthia Gishiri.